Curious onlookers flocked the gate of Karagita Estate in Naivasha, and in hushed tones, they discussed the horrifying killing, some eager to see the body of a lynched man who met his death after stabbing his girlfriend's 5-year-old son 8 times before trying to commit suicide. The man had attempted to attack his girlfriend, but she was lucky to escape.
Katoto haka kadogo kenye kanaitwa Alpha Junior, Alpha Muiruri, vile kako kalitoka kwa usingizi hakakuwa kanajua chenye kinaendelea. So alikashika, vile alikashika akakadunga kisu ya kichwa, kakamuita anko, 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 usinidunge tafadhali, usiniue. Akakashika shingo, akakafinya tena, akakadunga kisu ingine na ingine. Mtoto hatukuamini vile tumeona huyo mtoto.
It is said the lynched man is an ex-convict who had occasionally threatened the family. In one of the incidents, his girlfriend reported the matter to the police, leading to his arrest, but was released 2 months ago after a 1-month imprisonment. Described as a known criminal, he had been arrested several times for a series of criminal activities.
Dadangu kuna mtu alimpea siri huyo anko alikuwa amedunga bibi yake ya kwanza nini visu. Na vile sasa walikuwa hawakuwa wanapelekana poa, mara alikuwa anamwambia ati anapigiwa simu, yani sister yangu anapigiwa simu na bwanake mwenye hawa watoto, mara anasema ati dadangu siku hizi amekuwa na starehe mingi.
Solution haitapatikana kupitia kuchukua silaha na kuua mwingine. Solution itapatikana tutakapoketi chini na kuongea.
The bodies were taken to the Naivasha Sub-County Hospital mortuary, even as Naivasha OCPD Samuel Waweru said a probe into the killing was underway. Caroline B, KTN News.